Hello Tanzania, my name is Ezekia Chavara from Chavala Music Academy, na siku ya leo tunaendelea na mafunzo yetu ya muziki, na leo tumefika eneo la kuanza kutengeneza chord. Sasa wiki nzima tulikuwa tunajifunza aina tofauti tofauti ya chord, lakini from today sasa tunaenda kuanza kujifunza namna ya kuweza kutengeneza chord katika namba, katika numbering system, kwa maana ya kwamba zile namba zetu za tonic solfa tunaanza kuzitengenezea chord. Tupo katika ufunguo wa G major. It's G major. So tunaanzia hapa. Tunataka tutengeneze kwa maana ya scale yetu ya do re mi fa sol la ti do. Kwa hiyo tunataka hii scale sasa tuipige katika mfumo wa chord. Kwa maana ya do re mi fa sol la ti do. Okay. Kumbuka kwamba ukiweza kuzipiga hizi kona zote kwenye piano yako, kwenye kinanda chako, tunasema kwamba hapo ndipo utakapoiva sasa kuweza kuzunguka nyimbo zote bila shida. Unaweza kuwa mpigaji mzuri wa keyboard ukazunguka kupiga nyimbo zote bila shida yoyote ile. So we are going to start now. Okay, katika ufunguo wa G major, do yetu ni G, re ni A, mi ni B, fa ni C, so ni D, E ni namba 6 ambayo ni la, alafu T ni F sharp, alafu do ya juu ni G major. Kwa hiyo sasa maana yake unatengeneza na nakumbuka kwamba kila note kwa maana ya from do re mi fa sol la ti do, kila note katika hii scale inakuwa na sifa yake. Tulisema noti ya kwanza ambayo ni noti ya do inakuwaga ni major chord. Noti ya pili inatengeneza minor chord, noti ya tatu inakutengenezea minor chord, noti ya nne inakutengenezea major chord, noti ya tano ni major, noti ya sita ni minor, noti ya saba diminished na noti ya nane ni major, noti ya nane au ya kwanza. So tunaanza kutengeneza chord according to this character, kwa maana ya hizi sifa sasa zinaenda kutusaidia kuweza kutengeneza chord tunazozitaka sisi katika. Okay, so we are going to start at the chords. Noti ya kwanza ambayo ni G, unatakiwa kuitengenezea major chord. Scale yako ni do re mi fa sol la ti do. Tulisema major chord yote inatengenezwa kwa kuchukua noti ya kwanza, noti ya tatu na noti ya tano, ukizijumlisha zinakutengenezea major chord. This one. Kwa maana yake hii ni major chord kwa maana ya G major. Kuna wengine ambao wanaipiga hivi, kuna wengine wanaipiga hivi. It's G major. Unaona? This way. It's G major chord. Triad, major triad here. Okay? Kwa hiyo sasa maana yake imechukuliwa kwa noti ya kwanza, ya tatu na ya tano katika scale yako. This one is called a major chord. Okay. Sasa hii ni do. Maana yake ni noti hii ndio iliyozalisha kodi hii. Tunaenda noti nyingine ya pili ambayo ni hii. Re, noti ya re ambayo ni A. Sasa scale yako ya A ni do. Kwa hiyo unachukua noti ya kwanza, noti ya tatu, noti ya tano. Hii hapa. Kwa sababu ni minor, unaiflat noti ya tatu. Kwa sababu minor chord inakuwa ni noti ya tatu ambayo unaiflat inakutengenezea kitu kama hiki. Kwa hiyo inakuwa ni flat. Unaiflat noti ya tatu inakuwa namna hii. Kwa hiyo inakuwa do re. This is the second chord. Noti ya tatu ni hii hapa ambayo ni ufunguo wa G. I mean this is B. Umeona? Kwa hiyo B sasa. I mean do. Sasa unachukua noti ya kwanza, noti ya tatu na noti ya tano. Lakini kwa sababu hii ni minor chord, noti ya tatu na flat hapa inakuwa hivi. Kwa hiyo this is called number mi, kwa maana noti ya tatu, this namba tatu. Yeah. Kwa do re mi. Okay, tukitoka hapo tunaingia noti ya nne, hii hapa ni C. Do re mi fa sol la ti do. Noti ya kwanza, ya tatu na ya tano kwenye C inakutengenezea namba 4. Kwa hiyo do re inakuwa noti ya fa. Okay. Ukitoka hapo sasa unaenda namba 5 ambayo ni hii. Moja, tatu, tano. This one inakuwa ni major. Namba 5 always inakuwa ni major chord. Kwa hiyo namba 1, namba 2, Namba tatu, namba nne, namba tano ni major chord. Halafu unaenda namba sita ambayo ni E. Sasa E yenyewe, this one is E. E hapa ni E major, lakini una flat note ya tatu hii. Kwa noti ya tatu hii hapa una flat, kwa hiyo inakuwa namna hii. Unakuwa umetengeneza minor chord ambayo ni 6. Maana yake sita yako ni minor chord, kwa hiyo inakuwa like this. Kwa hiyo inakuwa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haya, noti ya saba ni hii, noti ya F sharp. Sasa F sharp yenyewe 1, 3, 5. Lakini kwa sababu ni diminished, kodi yoyote ambayo ni diminished tunasema kwamba noti ya tatu na flat na noti ya tano na flat. Kwa hiyo inakuwa hivi. Baada ya kamata hivi, hii hapa unaishusha na hii unaishusha. Kwa hiyo inakuwa like that. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Okay, sasa matumizi ya hiyo ni nini? Matumizi ya hicho kitu nilichokufundisha kwa maana ya degrees za tonic solfa katika mfumo wa kodi, matumizi yake ni nini? Kumbuka ni hii. Haya, kuna aina ya nyimbo ambazo zinaimbwa hapo. Kumbuka hii ndio hii ndio hii. Manake inversion tu. Hii hapa inversion ya kwanza, inversion ya kwanza, inversion ya kwanza, inversion ya kwanza. Sasa kuna aina ya nyimbo ambazo zinaimbwa kwenye hii tonic solfa. Nyimbo zote of course zinaimbwa kwenye tonic solfa, ila sasa unaamua wewe kwamba wimbo wako utumie tonic solfa ipi. This is what we do always. Kwa mfano sasa, unaweza ukapiga hiyo Wahamanati, eh, wahamanati, eh, wahamanati, siyabonga. 1, 2, 3, 4, 1, 5, 1. Hamanati, oh, hamanati, oh, hamanati, siyabonga. Hamanati, eh, hamanati, oh, hamanati, siyabonga. Wahamanati, oh, hamanati, oh, hamanati, siyabonga. Siyabonga Jesu, siyabonga konyama Yesu, siyabonga Yesu, siyabonga. Wahamanati, oh, hamanati, oh, hamanati, siyabonga. Wahamanati, oh, hamanati, oh, hamanati, siyabonga. Siyabonga Jesu, siyabonga konyama Yesu, siyabonga Jesu, siyabonga. Oh, siyabonga Jesu. Okay, ninachokipiga hapa maana yake naanza 1, 2, hapa badala ya kutumia tatu ninatumia flat 7, I mean ninatumia dominant 7. This one inapendeza zaidi. Kwa hiyo 1 2 dominant 7